Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bisunnatihi ila yaumidin wa ba'd. Naam, ndugu zangu Waislamu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nimewaandalia makala fupi hapa kuhusiana na swala la subra. Nimeandalia makala fupi hapa, nitawasomea kwa pamoja ili tuendelee kujifunza, tujue umuhimu wa subra katika dini yetu wa Uislamu. Naam, makala yetu inaitwa maana ya subra na umuhimu wake katika dini yetu ya Uislamu. Subra ni uvumilivu na kujizuia kufanya lisilompendeza Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati wa mitihani, shida au hata wakati wa neema. Ni kusimama imara katika utiifu, kuepuka maasi na kukubali kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa moyo wenye imani. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, hakika Mwenyezi Mungu yupo pamoja na wenye kusubiri. Subra si udhaifu, bali ni nguvu ya muumini. Ni kuendelea kuswali hata unapochoka, usichoke ibada hata siku moja. Ni kuepuka dhambi hata tamaa inapokuita, yaani hata tamaa ikikuvutia kiasi gani, wewe hakikisha unaepuka tamaa. Ni kumwamini Allah hata majibu yanapochelewa. Inabidi umwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala hata unapoomba ukachelewa kujibiwa, usije ukamkufuru hata siku moja kwamba Allah amechelewa kunijibu, Allah amenicheleweshea kile nilichomwomba, huenda amenisahau, huenda amenitupa. Hapana, Allah Subhanahu wa Ta'ala hajawahi kumtupa mja wake, lakini ni wakati wako wa kufanikiwa ama wa kujibiwa yale maombi yako haujafika bado. Utakapofika Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuridhia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakuna zawadi bora anayoweza kupewa mja kuliko subra. Subra ni zawadi bora sana kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu subra ndio kipimo cha imani yako. Utakapopewa mitihani, majaribu, je, utakuwa na subra au utakimbilia kwa waganga au utakimbilia ushirikina au utamuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala? Umuhimu wa subra ni mkubwa. Subra hulinda imani, huleta malipo makubwa na ni sababu ya faraja baada ya shida. Baada ya subra, Allah hufungua milango ya kheri. Unapokuwa na subra, baada ya kusubiri sana, Allah Subhanahu wa Ta'ala hukufungulia milango ya kheri, na ile wanasema kwamba baada ya dhiki ni faraja. Kwa hiyo ukiwa na subra katika majanga unayoyapitia, shida unazozipitia zote, Allah anakupa faraja iliyokuwa bora. Basi kuwa na subira katika hali zote, kwa sababu muumini wa kweli hutambulika kwa subira yake wakati wa mitihani na shukrani zake wakati wa neema. Allah atujalie tuwe ni katika watu wa subra, tuwe na subira ya kweli. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.